KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji, karibu sana Kawawa Stadium Ujiji ni kuleta matangazo ya Mwanga City dhidi ya Gungu Rangers wakitoshana nguvu, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, Kasa Cup raundi ya kwanza ambayo mbungi hili linaendeshwa hapa Kigoma mjini na kuleta matangazo kutoka studio zetu za KASACO Media. Mimi ni Ishara Update na tayari tunasubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kwenda kuanzisha na kuhesabu dakika 90 za maangamizi katika uwanja wa Kawawa Ujiji. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, kabumbu tayari imekwenda kuanza na dakika tunaendelea kuzihesabu ikiwa tayari wanayo mali Gungu Rangers katika njia za kupita. Gungu Rangers ni wa moto, ikiwa bado ni mapema kabisa. Chukua Mwanga City na kwa cross nzuri amechukua kwanza, Widi Emmanuel Mgalula, mlinzi wa nyavu wa Mwanga City, anacheza katika uwanja na kwa pasi nzuri, lakini ameunawa huku, siku nawa tu, huku ni kuoga kula mkono. Ilikuwa ni mali ya kwanza ya kutenga kwa faida ya Mwanga City, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu zote mbili hizi hapa, mchezo wa kwanza ligi ya Kasaco Cup raundi ya kwanza hapa Kigoma mjini, uwanjani Mwanga Kawawa. Kwa mpira mrefu Ibrahim anatafutwa, patikana Ibrahim mguu wa kushoto wa dhahabu, na tackling nzuri, bado Ibrahim anayo mali, tafuta Tobo, anapata njia Ibrahim tena, weka vipasa chini chini, amekataliwa, anakaa vizuri Gungu Rangers. Control imeanza sifuri huku kwa mpira mrefu tena anatafutwa Juma Shomari. Juma Shomari jaribu kucheza lakini mpira na mguu umekuwa na kwikwi, tarudi mita 6 au ni offside? Mwamuzi anasema kwamba urudi mita 6 ni goal kick. Anaanza Yasin Ramadhan, mlinzi wa nyavu na nyanda wa Gungu Rangers, kwa mpira mrefu anakaa vizuri, narudi sifuri kwake Emmanuel Mgalula, naweka katika nafasi nzuri Bonifecha anaucheza katika njia nzuri katika uwanja, amepigwa pasi nzuri. Mwanga City ni wa moto, meza sifuri tena kwake nahodha Theophil Baila, cheza mpira lakini amekataliwa, jaribu kutafuta Frank lakini mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi ameyacheza katika uwanja kwa faida ya Mwanga City. Frank pata mali, jaribu kushoot Frank, kipimo sahihi. Oh, eneo zuri tena, anamaliza nani ndani ya 18 pamoto, kimetafsiriwa kwamba ni offside. Wanakaa vizuri Gungu Rangers. Yasin Ramadhan kipimo chake kimekaa, kucheza mpira katika njia za kupita, nakataliwa katika uwanja, nukapasa chini chini, imefika Kabo Raymond. Kabo Raymond anaicheza na mabatiza, bado na nafasi Kabo Raymond tena. Mwamuzi anasema kwamba tayari ushazama nje, urudi mita 6, anacheza goal kick Emmanuel Mgalula, mlinzi wa nyavu wa Mwanga City. Emmanuel Mgalula anautenga mpira mita 6, anacheza goal kick, anaikiwa naoza kwa mpira wa juu katika uwanja. Disconeta Peter Lubanga Masudi tafuta nafasi Saidi Kasim, mguu wa kushoto wa dhahabu Saidi Kasim anawekwa chini mchezaji, ni free kick ananufaika Gungu Rangers. Ikiwa ni free kick ya kwanza ambayo ameipata Gungu Rangers. Saidi Kasim cheza mpira mrefu na 18, amekaa vizuri Emmanuel Mgalula, cheza mpira mrefu umepenya na kufika kwake Ibrahim Amekataliwa. Cheza back pass. Mtu anabaki chini, mali inaishi. Ndio kwa mpira mrefu, under control. Anaweka mali juu. Anawekwa chini kulazimishwa. Katika uwanja ni pamoto, nani wa kwanza kutoka na mali? Gungu Rangers wanakaa vizuri. Cheza mpira mrefu pembezoni mwa uwanja kwake Frank. Ni Frank Maestro. Frank tena anaweka cross nzuri kumtafuta Masudi Peter Lubanga, amekaa vizuri Yasin Ramadhan, lakini tayari kitambaa kimepanda, ni offside. Anacheza Yasin Ramadhan, mlinzi wa nyavu wa Gungu Rangers, na mpira mrefu katika njia za kupita, control, jaribu kutafuta njia. Haruna Mula na kwenda zake nje, anawekewa tena katika nafasi nzuri Kasu Songoro, Kasu Songoro, lakini alipewa minyama na mpira kutama nje. Anaanza Willy Emmanuel Mgalula. Mwanga City anaanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, inakuwa pasi fupi. Juma Shomari cheza mpira mrefu, amemkataa vizuri Said Kasmu, ili wabatiza na kusoma nje, wanarusha control, anao nafasi pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, anaishi na mali Kasu Songoro, cheza ndivyo sivyo, anaanza nyuma tena Mwanga City, control, mtaalam amekaa vizuri Doto Beckson, cheza ndivyo sivyo, anapata faida mpira wa kurusha. Kwa kuchukua Doto Beson, mpira wa kurusha kwa faida ya Mwanga City, anatafutwa Masudi Peter Lubanga Disconnector, poteza mali na mpira mzuri Waja Shabani cheza mpira mrefu na gongwa hila tena, nafasi nzuri, anakaa vizuri kuisogeza moja kwa moja au kucheza cross, watu wacheze free header. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure ya wachezaji baada ya kuonekana kwamba wanacheza na pumzi ya moto kifuani. Miguu tisa ya ukuta anakwenda kuhesabiwa kwa faida ya Gungu Rangers. Anacheza free kick nani? Wamekaa wachezaji wawili nyuma ya mali. Eneo zuri ameiacha na kucheza free kick nzuri kutafuta mpira, umekuwa ni mrefu, haujalenga hata frame. Utachezwa goal kick, anaanza Yasin Ramadhan. Anaicheza Yasin Ramadhan, goal kick, kucheza mpira mrefu katika uwanja, nasogezwa tena, nafasi nzuri wanatafuta Gungu Rangers, amekaa vizuri na kuondosha mali Amuri Kilima Daudi. Gungu Rangers nayo mali na kwa pasi 1-2 inasogezwa tena, nafasi nzuri, cheza vi pass kumaliza ni nani, lakini mali imekwenda kuzama nje. Tachezwa goal kick kwa faida ya Willy Emmanuel Mgalula, mlinzi wa nyavu wa Mwanga City. Anautenga Willy Emmanuel Mgalula, amecheza pembezoni Teofil Baila katika njia za kupita, anayo mali anatamba nayo Peter Lubanga Disconnector Masud cheza back pass, kwa nafasi nzuri, imekuwa cross nzuri, imefika ndani ya 18. Oh, ni kona.
Baada ya kuutema Yasini Ramadhan, jaribio ambalo lilionekana ni dogo lakini likawa na pressure katika lango la Yasini Ramadhan. Ni kona kwa faida ya Mwanga City, ikiwa tayari dakika 10 zimekatika za mchezo. Mwendo ni kuhesabu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anacheza kona ndani ya 18, nafasi nzuri, inagonga mtando wa panya ule, inaonekana kama ni kona dhaifu, lakini moja kati ya kona hatari waliopuuzia kudhani mpira utakwenda nje, lakini ukagonga mtando wa panya. Ni goli kick, anaanza Yasin Ramadhan na pasi nzuri kwa Kirino Leonard, kampira mrefu katika njia za kupita, control Zima Maulid anawekewa tena Zima Maulid, lakini mpira umekuwa ni mrefu na thama nje, amecheza ndivyo sivyo mchezaji Isaac Moshi. Mpira wa kurusha kwa faida ya Mwanga City. Imeanza sifuri kwa kinahodha Teofil Baila, ameucheza nyuma ni kwake Boni Tobo Venture, control mtu anabaki Mali na Penya, fantastic mtaalam anayo mali anaishi nayo, wapi pa kucheza, anaipenyeza katika njia nakataliwa, cheza ndivyo sivyo. Juma Shomari ni madhambi ananufaika Gungu Rangers. Mpira unatengwa anakwenda kuicheza Said Kasmo, weka mpira mrefu Said Kasmo, bado anayo mali Kasu Songoro, lakini tayari mwamuzi ametafsiri imezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Mwanga City. Mchezo bado na matokeo ya 0-0 uwanjani Kawawa Stadium Ujiji hapa. Mpira wa kurushwa. Mwamuzi amesema kwamba mpira utengwe chini. Peter Lubanga Disco anajaribu kupanda juu, amekaa vizuri na kuondosha. Kucheza mali Peter Lubanga na faida. Peter Lubanga tena Masudi Disconeta. Cheza vizuri na Ibrahim. Ibrahim tena nje ya 18, Ibrahim anatafuta nafasi, Ibrahim weka shot chini chini, tembea njia za nyoka, lakini amekaa vizuri. Yasi imeanza pembezoni mwa uwanja, anaikiwa mali safi, anatafutwa Shomari, anaiminya tena nafasi nzuri, jaribu kutafuta njia, lakini amekaa vizuri Umudi Juma. Wanarusha Mwanga City. Frank under control, njia zinatafutwa. Juma Shomari jaribu kucheza cross, lakini cheza ndivyo sivyo, mpira unachezwa goal kick na Yasini Ramadhan anaweka kwenye mita 6, ni goal kick Yasini Ramadhan. Cheza mpira mrefu katika uwanja. Kabo Raymond anaweka pasi nzuri katika njia za kupita, na back pass, anaweka pasi mkunjo, bado tabu iko pale pale, lakini amekaa vizuri na kuondosha mali. Gongwa hira katika uwanja. Frank ametega mgongo, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Ni Kabo Raymond tena, acha pasi ya kifua. Frank katika uwanja amekanyaga nyoka. Ni Frank tena anausogeza katika njia za kupita. Frank tena na Frank anaomba njia. Frank weka cross kumtafuta Disconeta Masudi Peter Lubanga, wamepanda juu wote, lakini hakuna alowini mpira, ni offside. Disconeta Masudi Lubanga shajenga kiota mta mrefu pembezoni mwa uwanja. Saidi Kasmo Waja Shaban nachezwa ndio katika njia za kupita. Umudi Juma mpira bado anaishi kwenye chak, cheza back pass kurudi nyuma kwa nahodha, anaucheza Teofil Balia. Juma Shomari cheza mpira mrefu, akataa kwa hida, anaondosha Umudi Juma katika uwanja. Control Gungu Rangers ni wa moto. Na pasi mkunjo katika njia za kupita imefika salama ni kwake Aruna Mula. Aruna Mula tena katika njia zake, pewa mkono wa nyani, nafasi nzuri anaipata Kabo Raymond, lakini anababatiza na kona zake nje, nachezwa goal kick. Willy Emmanuel Ngalula cheza mpira mrefu, Juma chezwa ndivyo sivyo, ni Ibrahim. Dakika 20 zimekwenda zake, matokeo ikiwa bado ni 0-0. Anacheza mpira mrefu, anakaa vizuri Gungu Rangers katika uwanja. Frank anaishi na mali, maamuzi anatafsiri kwamba amecheza ndivyo sivyo, anapewa faida Waja Shaban, anaitwa Wajda Shaban. Ni kwa mpira mrefu anakataa katika uwanja, anawekewa Frank, anacheza tena katika nafasi nzuri, na kwa tackling nzuri katika uwanja, inapenyezwa good position, anaruhusiwa kucheza, anajaribu kumtafuta Kabo Raymond ndani ya 18, amekaa vizuri Emmanuel Magula Wilson. Mpira unaanza kwa Willy Emmanuel pembezoni mwa uwanja, na penyezwa na babatiza katika uwanja, inawekwa juu tena kwa kinahodha Teofil Balila, anaiweka katika njia za kupita. Juma Shomar cheza na anaoza Teofil Baila. Teofil Baila cheza mpira mrefu, mwaga maji kule, nafasi nzuri, anajaribu kucheza heda, lakini mpira anga wananufaika Gungu Rangers, mpira unatengwa. Na kwa mpira mrefu anakaa vizuri Kasu Songoro anaucheza kwa Kabo Raymond, imekula chuma. Maji yakijaa haina budi kuyapunguza. Alipokea moja na kucheza moja kwa moja Kabo Raymond ikakula chuma. Wameanza nyuma Gungu Rangers ni wa moto. Dakika 22 zimekatika. Tunaendelea kutafuna dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni kama unagonga ukuta. Anaichukua mali na kuidokoa, anatafuta nafasi pa kupenya nayo Amuri Kilima Daudi. Control Kasmo. Wanarusha Gungu Rangers kwa kucheza Kasmo Saidi. Kasmo Saidi anaiweka juu na kataliwa kwa heda. Karere uwanja anatafuta nafasi Trefon Guta. Peter Lubanga disconnector amechezwa ndivyo sivyo, ni free kick. Wananufaika Mwanga City. Antoine disconnector tunamshuhudia akiwa na namba 7 mgongoni. Free kick anakwenda kukaa Bonaventure, cheza cross utam, ni offside. Shajenga kiota au na madhambi ametafsirika. Bado yuko chini mchezaji wa Gungu Rangers baada ya kuonekana kwamba amepata majeraha makubwa eneo la kichwa. Madaktari wanahitajika kwenda kutoa huduma zaidi.
Baada ya kuonekana kwamba huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji haijamfanya lolote. Disconnect anajaribu kucheza heda lakini mpira umepenya. Naondosha. Amekaa vizuri. Ameipata kama zawadi Zima Maulid. Cheza nyuma. Mudi Juma anaucheza mpira mrefu. Fika kwake Zima Maulid. Ondoshwa nje mali inarushwa. Amekaa vizuri Theophil Baila. Anatudhihirishia kwa nini amepewa kitambaa cha unaoza. Ni mtu wa kazi kweli kweli, mwili mdogo, maarifa makubwa. Amewekwa chini, mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Imewekwa tackling nzuri na Juma Shomari. Mpira unakwenda zake nje. Mali ya kurusha kwa faida ya Gungu Rangers. Anasuriwa mrushaji, amerusha tayari. Jaribu kukanyaga lakini Juma Shomari ameweka ukuta pale. Mpira tayari umeishia nje. Cheza mita 6. Anaanza Will Emmanuel Mgalula. Cheza goal kick. Will Emmanuel Mgalula anawaambia wachezaji sogeni mbele nicheze mpira mrefu. Emmanuel Mgalula anakaa vizuri. Mudi Juma kapasa ile viwango. Guta mpira bado unaishi katika njia zake, lakini tayari amezama nje. Wananufaika kwa mali ya kurusha Gungu Rangers. Said Kasim ameanza sifuri. Mbano Zuberi anakataliwa kwa hida katika uwanja. Benson ana faida. Benson tena amezama kwake Frank Peter Lubanga Masudi. Masudi na babatiza. Jaribu kuwekeana minyama. Juma Shomari anawini mpira. Cheza back pass. Chukua mali Gungu Rangers. Anawekwa chini mchezaji Umudi Juma. Ni free kick. Mudi Juma cheza mpira mrefu. Kaboy Raymond ndani ya 18, mwamuzi anasemaje? Anaifunika. Ni nje ya 18. Mwamuzi amekuwa makini sana kuangalia box limekaa wapi. Usipokuwa makini unaweza kuifunika kwa mkajo wa penalty. Eneo zuri kupiga free kick kwa faida ya Gungu Rangers. Na hichi ni kipimo sahihi kwake Willy Emmanuel Mgalula, Nyanda wa Mwanga City. Anaicheza free kick 8 dakika ya 40 tayari, zikiwa zimesalia dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza. Kawawa Stadium hapa Ujiji. Anasimama Kabwe Raymond. Ni nje kidogo ya 18. Kabwe Raymond juu kidogo tu ya mtanda wa panya. Mpira umezama nje. Ilikuwa ni shoot nzuri. Ni sentimita kadhaa tu kwenda juu, mpira umezama nje. Anasema Willy Emmanuel Mgalula, hii ingeniua. Bado napenda maisha yangu. Amekaa chini anajinamia. Taabu aliona. Ilikuwa ni volkano imeripuka puvu. Karipukia nje ya uwanja. Mwamuzi anatoa ishara ya kwamba muda tayari tushaona kadi imetoka pale, ni kadi ya njano. Oh! Dakika 41 zimeonekana kadi 6. Tukimaliza 90 basi tuna uhakika wa kadi 12.
Mwamuzi katili kweli kweli, ni Pilato huyu wa ajabu au ni Ramadhan Kayoko? Inakuwa pass kijiko Guta anaucheza kumtafuta Mudi, cheza heda, anapewa faida Mudi Juma kumtafuta Willy Emmanuel Galula, nyanda wa Mwanga City. Anakaa vizuri Teofil, nafasi nzuri ameipata Kabwe Raymond, anababatiza mkononi, anaifunika, ni penalty. Gungu Rangers imefunikwa ile, weka kwenye jicho la box, penalty. Ameicheza shoot Kabo Raymond akainawa ndani ya 18, mwamuzi akaifunika, weka kwenye jicho la box, ni penalty. Dakika 45 zimetosha kuwapatia penalty Gungu Rangers. Anakwenda kuicheza nani? Kabo Raymond amekuwa ni mchezaji ambaye amecheza shoot nyingi kipindi hicho cha kwanza, akiwa na jumla ya shuti 4 ambazo tayari amezicheza, tatu zikiwa ni on target, moja ikiwa ni off target. Dakika za kumaliza kipindi cha kwanza, Gungu Rangers nyuma ya mali amesimama mtaalam anasimama Juma Mudi Juma, macho yote ni kwake. Ni Kasu Songoro. Kasu Songoro ameiweka. Dakika 45 zimetosha kuwapatia ushindi Gungu Rangers. Wanaanza kwa kurudi nyuma watu wa Mwanga City, na kwa penalty nzuri Kasu Songoro anawapeleka katika uwanja Mwanga City kwenda kuweka mpira katikati. Masudi Disco Peter Lubanga. Kasu Songoro cheza penalty nzuri, lakini hata hivyo Willy Emmanuel Mgalula alijaribu kuifuata, lakini ni kama volcano ikaripukia ndani ya nyavu. Masudi Peter Lubanga ameanzisha mali, ameicheza kwa tobo katika uwanja, madhama imetafsirika, bado tabu iko pale pale, kwenda kuweka mpira chini. Isaac Moshi ni kwa cross utam, ana control, anakaa vizuri, tafuta njia, weka cross, anakataa, anaondosha nafasi, bado tabu iko pale pale, nafasi nzuri, wanakaa vizuri Mwanga City, eneo nzuri Saidi Kasmo Frank anaicheza kwake Masudi Peter Lubanga. Masudi anakaa vizuri, Masudi anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anakaa vizuri, bado tabu iko pale pale, anaweka back pass, bado shida iko pale pale. Guta anaimenya vizuri, Guta weka shoot, anabatiza control Kasu Songoro. Mwamuzi anamaliza kipindi cha kwanza, dakika 45 zimekamilika vyema, wakinufaika kwa bao moja Gungu Rangers ambalo wameicheza Kasu Songoro mkwaju wa penalty. Shoot aliicheza mchezaji Kabo Raymond ikawabatiza kwa mkono wa mchezaji na ilikuwa ni ndani ya 18, akakwenda kucheza Kasu Songoro akairipua ndani ya nyavu, na 45 zimemalizika kwa faida ya Gungu Rangers. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko na kuja ndani ya kipindi cha pili 45 nyingine kukamilisha dakika 90. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu ndani ya kipindi cha pili, 45 za kukamilisha dakika 90 katika uwanja wa Kawawa Stadium, ni hapa Ujiji. Bunge linaendelea, ni Mwanga City dhidi ya Gungu Rangers, ambapo mpaka sasa Gungu Rangers wananufaika kwa bao moja ambalo wamelipata kwa mkwaju wa penalty na akacheza Kasu Songoro. Mimi naitwa Ishara Update, niko na wewe kuletea matangazo kupitia laini zetu za YouTube.
Nikitoka hapa studioni kwetu Kasaco Media, madhambi yametafsirika, wananufaika Gungu Rangers kutafuta mlango wa Willy Emmanuel Magula. Eneo zuri kwa mpigaji mzuri wa free kick. Kabo Raymond amesimama nyuma ya mali kwenda kucheza free kick. Ameruhusiwa Kabo Raymond, cheza mpira mrefu Kabo kwenda nje. Atacheza goal kick, anaanza Willy Emmanuel Mgalula.
Ni kama na Didi. Mimi nawadisha gani?
Cheza mita 6 Willy Emmanuel Mgalula katika njia za kupita. Madhara zake nje, maamuzi anatafsiri kwamba warushe Gungu Rangers. Chukua mali Saidi Kasmo anaucheza katika njia za kupita. Umetafsirika tayari, ushazama nje. Wanarusha Mwanga City. Frank sasa back pass anawekewa Frank tena katika uwanja, anaisogeza Guta katika uwanja tena, anawekwa chini Benson Doto. Frank anaicheza pasi nzuri pembezoni mwa uwanja, amekaa vizuri Mudi Juma anachukua mali na kutamba nayo. Bonaventure weka pass kijiko, punguza jahazi Guta na nafasi nzuri ameipata, anakwenda kufanya nini? Adam Frank Fadhili Baila, Fadhili Baila mchezo ndivyo sivyo, ni free kick ananufaika Mwanga City. Frank anaucheza ndani ya 18 under control, nafasi nzuri kwa kufanya nini? Ameclear mpira ule, ni kona. Mwamuzi anasema kwamba achezwe mita 6, si kona. Ataanza Yasin Ramadhan. Cheza goal kick Yasin Ramadhan. Waka mpira mrefu katika uwanja, Guta amemjibu wa kwanza. Amekataa Mudi. Ni kwa pasi nzuri kwake. Inatengwa tena katika nafasi nzuri. Amekaa vizuri na kuondosha mali. Bonaventure Juma anaiparadha katika njia. Frank katika uwanja. Guta cheza ndivyo sivyo, mwamuzi anamkataa, anasema kwamba amechezewa madhambi. Ni free kick ananufaika Mwanga City. Mpira unatengwa, anaucheza mbali ndani ya 18, umekaa vizuri, anaondosha na kupunguza jahazi Mudi Juma. Mpira unakwenda zake katika uwanja, anawekewa Guta, anaweka juu tena, anakataa ukuta wa moto. Benson anajaribu kuimenya disconnect Peter Lubanga, weka cross na babatiza. Mwamuzi anasema kwamba ameunawa, ni free kick wanaipata Mwanga City ambao wapo kwenye kampeni ya kuondoa bao ambalo tayari wamewekwa. Ni free kick. Imam Ali tunamwona amesimama Benson Doto, lakini Frank pia amesimama, ameachua Frank acheze mpira huu wa kufa. Eneo zuri kwa faida ya Mwanga City. Nyuma ya mali amesimama Frank. Frank Stefano mwaga maji mazuri amekataa.
Imewekwa mbali. Wa kwanza ni Willy Emmanuel Mgalula. Mgalula Emmanuel Wilson anasema tuondoke kwa mpira mrefu, anakataliwa. Katika uwanja Guta. Guta tena. Jaribu kumdanganya mtu, anabaki Guta, anapita na mali. Anatamba katika wingu, nafasi nzuri imekataa. Anafanya acrobatic Benson, lakini imezama nje. Ni patupu baada ya Yasin Ramadhan kujaribu kuchukua miguu kadhaa kwenda mbele kwenda kuufajia mpira ule, lakini uwanja ukawa ukamkataa, kadunda na kurudia tena katika miguu ya Benson. Fanya acrobatic haijamlipa. Yasin Ramadhan kaa vizuri Guta na yuko tena katika nafasi nzuri Maulidi. Zima Maulidi anajaribu kufuata, lakini yes, mchezaji swala mpira tayari ushazama nje.
Ah, hii sio yangu.
Anapokea Masudi Peter Lubanga. Anawekewa katika nafasi nzuri Masudi anacheza tackling, mwamuzi anasema kwamba ni madhambi, ni free kick. Pokea kadi ya njano Masudi Peter Lubanga disconnector. Alikwenda kudisconnect mawasiliano yale. Mwamuzi anatoa kadi nyingi sana za njano, mpaka sasa ni jumla ya kadi 10 za njano zimeonekania wachezaji, lakini pia daktari wa timu ya Mwanga City, sijui Gungu Rangers, alipokea kadi ya njano baada ya kutamka maneno ambayo si rafiki kwa mwamuzi wakati. Peter Lubanga disconnector Masudi amecheza tackling ambayo mwamuzi ameikataa, hajauwini mpira, badala yake amemcheza Kabo Raymond. Ni free kick kuna kuicheza kwa faida ya Gungu Rangers, ikiwa ni mita 19 kulitafuta lango la Wilson Emmanuel Mgalula, mlinzi wa nyavu wa Manga City ambaye tayari ashapokea bao moja. Inaikuwa nzuri, jaribu kuikanda Kabo Raymond, lakini haijatembea kwenye imekwenda juu zaidi. Mpira utachezwa mita 6, anaanza Willy Emmanuel Mgalula.
Ni upepo ni guta kweli kusomba mipira kareti sokoni kimbia kwa mwanga. Sasa acha uchoyo, mpe mpe. Mwanga wanacheza lakini ameshindwa kufunga.
Kampeni ya kujaribu kuondoa bao imewekwa pasi nzuri, Guta na pasi nzuri, oh, ameufanyia Yasin Ramadhan amekataa tena. Mpira bado unaishi, mwamuzi anasema kwamba tutulie. Yasin Ramadhan fanya kazi kubwa. Sevu hii ya Yasin Ramadhan ukiipeleka benki unapewa mkopo bure. Ni sevu ya dhahabu kweli aliyoifanya Yasin Ramadhan. Mpira ulikwenda juu sana lakini akaufuata huko huko. Inaitwa Hea Yasin Ramadhan. Hii sio Hea Tanzania, ni Hea Ramadhan. Anaitwa mikono elfu Yasin Ramadhan. Amekuwa akifanya sevu ambazo mpaka sasa zinawaimarisha sana Gungu Rangers. Yasin Ramadhan mwaga maji katika uwanja, imepenya ni kwake Kabwe Raymond. Good position Kabwe Raymond. Kabwe Raymond to the shot. Kwenda nje. Tachezwa goal kick na Willy Emmanuel Mgaliwa. Kulikuwa na nafasi nzuri sana kucheza free pass, lakini akachagua kucheza na nyavu, hata nyavu zenyewe amezikosa. Wameanza pembezoni huku ni kwake Juma Shomari. Madama ametafsirika kwake baba wa imani Ibrahim.
Juma Shomari. Juma Shomari chukua miguu kadhaa nyuma kwenda kucheza mpira huu wa kutengwa, anawekewa Teofil Baila, maarifa kumkichwa, anaicheza na kuichoma ndani ya 10 na nafasi nzuri. Oh, anakataa Yasin Ramadhan tena, imeondoshwa. Mpira unaishi na kuishia nje. Ameshafanya save nyingi, bado ipo chini Yasin Ramadhan baada ya kuokoa mpira ule ambao ulianza kutembea jaza nyoka kutafuta nyavu. Ameshafanya save nyingi sana Yasin Ramadhan ambazo zinafanya mpaka sasa waendelee kuimarika Gungu Rangers. Yasin Ramadhan, save ambazo amezifanya Yasin Ramadhan, ukipeleka ukweni unaachiwa mke bure, hata ukipeleka bank unapewa mkopo. Amepunguza idadi ya magoli sana Yasin Ramadhan. Ikiwa bado hajaoa basi apewe mke wa bure. Bonaventure inafutwa vizuri, Adam nyuma tena, njia zinatafutwa, disconnect Peter Lubanga wameikosa ndani ya 10 nao, anaifunika mwamuzi, ni penalty, imefunikwa. Huu mlango una matatizo gani? Upande huu huu ndipo walipata faida Gungu Rangers, lakini ni upande huu huu pia wamepata faida Mwanga City. Mpira wa juu wakaingia kwa miguu. Walichokicheza mabeki wa Gungu Rangers ni kama kile ambacho tulikishuhudia Ulaya wakati wa Pepe, walikuwa wakicheza hivi hivi.
Anapiga ile
Mpira unawekwa kwenye jicho la box, ni penalty kwa faida ya Mwanga City. Anasimama Jitu Juma Shomari.
Tena jiwe ndio inavyoitwa.
Imekuwa ni nafasi nzuri sana ya kusawazisha hii kwa faida ya Mwanga City. Kampeni yao kubwa ilikuwa ni kusawazisha kwanza kisha kutafuta bao la ushindi. Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa wakati huu akijaribu kutuliza pressure ya wachezaji ndani ya 18. Anakwenda kucheza kwenda kuicheza Teofil Baila. Teofil Baila kwenye tuta. Teofil Baila na mkwaju wake wa penalty. Macho yote ni kwake Teofil Baila. Tuta la kusawazisha, tuta la kufanya mchezo kusoma sawa. Teofil Baila. Teofil ametoa tena, ameitema na kutema tena. Yasin Ramadhan, Yasin Ramadhan. Nimetangulia kusema kwamba hizi save anazozifanya Yasin Ramadhan ni save kutoka sayari geni, ni save kutoka sayari ya Jupiter hizi, ni save kutoka sayari ya Mars. Anaitwa Yasin Ramadhan, fanya save za kuiokoa dunia wakati akiweka mikononi Gungu Rangers. Bado Gungu Rangers ipo mikono salama kwake Yasin Ramadhan, ameitema Teofil. Teofil ni mchezaji mzuri sana hasa akiwa eneo la ulinzi. Alitupikia wali mzuri na kukaanga vibaya maandazi. Nafasi nzuri tena, Kabwe Raymond imekataliwa. Juma Shomari anaicheza, imefika kwake Benson, anawekwa chini. Mwamuzi anasema kwamba ni faida kwa Mwanga City. Mwamuzi anasema kwamba subiri kwanza, huenda kuna miguu kasema kadi ya njano, huyu tumpe jina gani? Au ni kadi nyekundu? Mpaka sasa zimekamilika kadi 12 wakia kadi nyekundu.
Kipenga kimelia. Anacheza mpira mrefu ndani ya 18. Inagongwa nafasi nzuri tena anakwenda kumaliza. Anapunguza katika njia za kupita Kabwe Raymond. Alijaribu kutuliza kwa kutembea nao. Juma amefichwa vizuri. Anawekewa Juma Shomari tena. SGR Budo anajaribu kwa mguu. Benson anapita na mali. Anaichukua tu. Maamuzi anatafsiri kwamba madhama amechezwa ni free kick wananufaika Gungu Rangers ambao mpaka sasa wako mbele kwa bao moja. Ikiwa tayari dakika 68 zimechezwa dakika 23 kipindi hichi cha pili. Inaitwa bapa ile, lakini haijakaa vizuri.
Hata jana hapa kuna jamaa mmoja ilipigwa faulu bwana. Ila kabisa mpira huo akaendelea.
Inaitwa mita 6. Goal kick Yasin Ramadhan. Cheza mpira mrefu katika uwanja. Guta. Kazi nzuri kwa Guta. Masudi Peter Lubanga poteza mali. Fichwa vizuri kifuani, fantastic. Inagongwa hii nafasi nzuri, good position, kitambaa kimepanda, mwamuzi anakataa, anasema kwamba ni offside. Cheza haraka haraka, kuna muda wa kupoteza ikiwa ni dakika za jioni. Juma Shomari anaiminya vizuri, Juma Shomari anaanza sifuri tena kwake Bonaventure Teofil anaiweka tena kwake Bonaventure. Bonaventure anampoteza SGR Budo Mutale na mpira mrefu ndani ya 18, amenusa hatari na ametoka nafasi nzuri, amemnawa, anaifunika, ni penalty again. Mwamuzi anaifunika penalty dakika za jioni, alishindwa kuweka mikononi Yasini Ramadhan, mpira ukamponyoka. Alichoamua kukifanya ni kumshika mguu, kitu ambacho mwamuzi aliona kwamba ni kufunika tu penalty kwenye jicho la box, mpira unakwenda kutengwa. Game moja, penalty tatu, mchezo wa moto katika uwanja wa Kawawa Ujiji hapa.
Anapiga shila saba hivi
Nani kwenda kuicheza penalty hii dakika za jioni? Penalty ya kusawazisha baada ya ile ya kwanza kuipoteza mchezaji Tofil Baila. Anasimama Juma Shomari. Anasimama Juma Shomari, nafasi yake ya kusawazisha ikiwa ni dakika za jioni kabisa. Hii ni game ya moto. Anaiweka nyavuni Juma Shomari,
Nilikwambia huyo Juma Shomari.
lakini hata hivyo alijaribu kuifuata Yasini Ramadhan.
Juma Shomari.
Dakika za jioni kabisa, Yasini Ramadhan nyavu zake zimekubali, akimwasibu vibaya Juma Shomari. Jitu 27 mgongoni, alifanya kazi kubwa sana Yasin Ramadhan, lakini dakika za jioni zimekuwa ni za moto kwake. Mchezo sasa unasoma sare ya 1-1, uwanja wa Kawawa Ujiji hapa stadium.
Babu ashaenda.
Mwamuzi anasimamisha mchezo kwanza baada ya kuonekana oh. Mpira umeanza tu tayari kuna kajitu kashaotea. Kamata, piga fimbo, weka nje. Wote wakipelekana katikati mwa uwanja. SGR Budo Mutal acheza mpira mrefu, nafasi nzuri inatafutwa. Bonventure amekaa vizuri. Bonventure ni Boni tena, weka hauta pass, to pasi ya kibao ile, mwezama nje, ni mali ya kurusha.
Magoli yapi na pena sio?
Under control Masudi Peter Lubanga cheza mpira mrefu, kintafuta Adam. Adam anawekwa nje, yeye na mali yake. Mwamuzi anasema kwamba weka mita 6, ni goal kick. Aanze Yasin Ramadhan alikaza sana Rathin Ramadhan, huenda angemaliza mchezo huu angepata clean sheet, lakini ameivunja Juma Shomari. Anakanyaga nyoka, anaicheza Mudi Juma, anaificha SGR Budo Mutale, unaweza kumuita Yamini Amal wa Buza. Cheza lakini anababatiza. Mpira unarushwa kwa faida ya Gungu Rangers. Anakataa Bonventure, anajibiwa tena, weka mbali Juma Shomari, wanapita Disconnect, anausogeza kuchukua nyuma. Disconnect poteza mali. Disconnect tena, tafuta njia Frank, ni kwa pasi nzuri, good position, no offside. Wanasimama wawili, dakika za kufa mtu atakuachia njia, anaipata Disconnect, pasi ni viwango na kumaliza. Shomari Juma ametembea njia za nyoka, lakini hata hivyo huyu nyoka hana meno, hang'ati.
Unamwona kabisa.
Ni kwa mpira mrefu anasogezwa kwa heda Bonaventure anakwenda kuuacha auchukue Willy Emmanuel Mgalula, cheza mpira mrefu, anazima vizuri, ana control, cheza pass Bonaventure, wapo nyuma, ni kwa pasi nzuri kumtafuta Masudi Peter Lubanga, lakini mpira ulikuwa ni mrefu, mpira unarushwa kwa faida ya Gungu Rangers. Unawekwa nje, bado wanacheza Gungu Rangers, nafasi ya kurusha. Unatemwa. Teofil amekanyaga nyoka, weka cross utamu kumtafuta Kabo, dakika za jioni, amekaa vizuri Emmanuel, anawekewa Juma Shomari. Juma Shomari tena, weka pass fupi, kwa tackling, hajawini mpira, lakini mwamuzi anasema kwamba bado ana faida. Dakika za jioni, anaishi na mali katika njia za kupita Bonaventure. Bonaventure amekutana na mguu wa nyani. Mwamuzi anasema kwamba mpira huko chini au urushwe. Hata hivyo bado yupo chini mchezaji wa Mwanga City, bado mwamuzi anasema kwamba tuangalie, huenda amepata majeraha makubwa sana, madaktari wakaingia wakafanya huduma yao.
Nionyesha mchana.
Acheza free kick. Anaucheza Frank kutafuta mlango. Yasin ameclear, amefanyia pale. Mwamuzi anamaliza dakika 90 katika uwanja wa Kawawa. Mchezo ambao ulijumuisha miamba kutoka Mwanga City na Gungu Rangers wamemaliza kwa bao 1-1 pande zote. Kila mtu amenufaika kwa pointi moja, na ikiwa ni safari nzuri ya kuhakikisha kwamba kila mtu anatoka kwenye ili kundi. Nilikuwa na wewe kutoka studioni kwetu hapa Kasako. Mimi ni Ishara Media, tukutane kwenye michezo ijayo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.